Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na mtoto wa Diamond Platnumz na Zari ambaye ni Princess Tiffah. Moja ya video ambayo Juma Lokole ameweza kuishare kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ni baada tu ya Princess Tiffah kuonyesha kipaji chake kingine hiki ambacho ni cha kuimba. Tulizoea kumuona akicheza na tulimwagia sifa nyingi kwamba anajua kucheza sana, lakini kwa wakati huu Princess Tiffah ameweza kuonyesha kipaji kingine ambacho ni cha kuimba. Ameweza kuimba wimbo wa baba yake mzazi ambao unaitwa Baby, nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video hiyo ambayo anaimba Princess Tiffah, alikuja akatia neno kwenye video hiyo akisema ya kwamba kupitia ukurasa wake huu alikuja akasema kwamba Tiffah la Matifa Dangote, Tiffah la Matifa Dangote, akaweka emoji za kunyosha mikono akasema NANDY na ZUCHU jiandaeni, NANDY na ZUCHU jiandaeni, akaweka emoji za kucheka akasema mnampa asilimia ngapi Princess Tiffah kwa kipaji hiki ambacho amekionyesha? Andika maoni yako hapo chini. Je, unampa asilimia ngapi Princess Tiffah ukitazama moja ya video hii hapa?
Guys, I'm going to tell you a song about my dad. It's a song, a very nice song that you can listen to. Okay, here we go. When I look in your eyes, I say nakupenda. I wanna hold you tight till the morning, till the night. Oh, lonely. Oh, I wish I had a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so scared to scare her. But I see I want it more, more, more. I give a second chance to Cupid, but now I'm not the feeling stupid. Oh, oh. When I look in your eyes, say nakupenda. And when I hold you tight till the morning, till the night. Oh, oh, ati, ati, when you touch me, all I can see is your love. When I look at your eyes, say nakupenda. And when I hold you tight, till the morning, till the night. Oh, oh, ati, ati, when you touch me, all I can see is your love.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo ambayo video ameitia neno Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akidai ya kwamba mnampa asilimia ngapi Princess Tiffah kwenye moja ya video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo. Kipaji kikubwa sana ambacho amekionyesha. Hakika mtoto huyu ana kipaji, ana vipaji. Yaani mtoto huyu ni full package, kucheza anajua, kuimba ndo usiseme, anajua pia. Ndio maana nakwambia mtoto huyu ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni full package. Sasa baada ya Juma Lokole kutia neno hilo, wadau mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao. Huyu hapa akaja akasema kwamba tunda linaendelea kuiva suni litaliwa. Tunda linaendelea kuiva suni litaliwa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Juma mnafiki ka kwenye kuimba bado, mwambie Kevo amsomeshe huyu, sura yake inaonyesha atakuja kuwa nesi mzuri sana. Juma wewe acha unafiki, mwambie Kevo amsomeshe huyu, sura yake inaonyesha atakuja kuwa nesi mzuri sana. Watabiri hawa sasa wanakuambia huyu anafaa kuwa nesi, kwenye upande wa kuimba bado bado sana. Kwa hiyo akomae na shule na atakuja kuwa nesi mzuri sana. Mtakuja mshukuru Koyo dawa yao, ndo ameandika moja ya komenti hiyo. Lakini huyu hapa Aisha Piskali akaja akasema kwamba Tiffah kawa mzuri jamani, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema she look like Esma, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za makopakopa. Anakuambia anatazama kama Isma, anatazama kama Esma ambaye ni shangazi yake. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba akazani na shule TIFFAH wetu, akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo kwenye kuimba watu hawajampokea kivile, kwa hiyo wanadai akazani na shule. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muda sio mrefu ataanza kuwachamba mademu wa baba yake, akaweka emoji za kucheka na wabaya wa mama yake. Unaambiwa muda sio mrefu ataanza kuwachamba mademu wa baba yake na wabaya wa mama yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu hata kwa TIFFAH pia haingii, TIFFAH mzuri sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Juma hii wiki huna mada maalum ya kuposti, pole ila. Lakini kananipa mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba matusi, dharau, kejeli, vurugu zote za watoto wa Joyce Mjicho mmezivalia, lakini bado mkasimama kama mama. Mashallah, Zari amekuza jamani, matusi, vurugu zote lakini unaambiwa Zari the Boss Lady bado alisimama kama mama. Hakika Zarina amekuza kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mamba kadhaa chula, TIFFAH Wisam baby, mziki achana nao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani, akaweka emoji za kucheka, hadi mtoto mdogo kama huyu watu wana hasira naye, akaweka emoji za kucheka. Sasa TIFFAH kawakosea nini nyinyi ambao mnamtukana? Unaambiwa mtoto kama huyu amewakosea nini mpaka mnafikia kwa hatua ya kumtukana? Lakini huyu hapa akasema kwamba Zuchu ajiandae kuchambwa, akaweka emoji za kucheka, maana huyu mtoto atakuwa on fire, kachachuka mwenyewe kama Mzalamo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, kwa hiyo TIFFAH anamuita Zuchu mama wa kambo. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini baba yake alisema hataki mwanawe awe msanii, kwamba watamla sana jamani. Unaambiwa baba mzazi alikataa mwanawe hataki awe msanii. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.